Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Davido. Jana bwana tuweza kukuletea taarifa kwamba bwana Davido alikuwa anaendesha michango kupitia akaunti yake ya Instagram, michango ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, michango za pati ambayo itafanyika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So akaamua kujaribu kuwaomba marafiki na wasanii ambao anajuana nao, lakini akaenda mbali zaidi, ukiachilia mbali na marafiki pamoja na wasanii, akaenda mbali zaidi, akaomba mpaka kwenye zile clubs pamoja na bar ambazo alikuwa anaingia. Unaona, aliingia labda anatumia pesa zake na nini, anaingia kuburudisha, anaingia kufanyaje, kwa sababu kupitia yeye watu walikuwa anaenda pia kwenye zile bar. Kwao akaona pia na zenyewe pia aziweke kwenye listi yani aziweke kwenye listi ya wachangiaji, au sio, za pesa ambazo zitatumika kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa jana bwana tuweza kuwaletea kwamba bwana alikuwa amefikisha takriban milioni kama 500 hivi, lakini kwa sasa hivi bwana ameenda mbali zaidi, amefikisha milioni 846, milioni 846 laki tisa na elfu sabini, laki tisa na elfu sabini mia nne ishirini na tano pointi sabini na tisa. Hii kuisoma hii hadi kidogo darasani lipita. Milioni 846. So unaweza kuona Rolls Royce walisema inauzwa sijui bilioni moja point sijui mbili. Kwa maana yake hapa amebakiza takriban milioni 400 ananunua Rolls Royce. Na hii hapa hivi ni kama vile masiara, kwa sababu alikuwa anaomba anacheka na fly. Bwana Diamond here from Tanzania, send me money yo. Kwa unaweza kuona alikuwa na panto lake, Tiwa Savage, sijui nani, Naira Marley, sijui nani, hivyo anawataja bwana, tuma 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 pesa, na walikuwa wanatuma. Na hiki kitu tunaweza tukasema kwamba huyu jamaa atafungua yani ni kama vile sasa hivi yeye ameanzisha mwanzo wa wasanii kuwa wanatumia sana hii kitu kuomba pia pesa kwa wasanii wengine, au sio? Lakini wa mwanzo ni wa mwanzo tu. Davido ndo kaanza, amepata pesa nyingi. Kwa hiyo wewe ukija kuanza hautofika kwa pesa ambazo Davido amekusanya, kwa sababu yeye ndo amebuni na akaona yes, hiki kitu kitanifaa, amekifanya. So na wewe ukitaka, manake labda uje na njia nyingine, lakini kama ukija na hii manake huwezi kumfikia, au sio? Huwezi kumfikia kiasi cha pesa ambacho amekipata. Tuliona Lukamba naye alijaribu, lakini alikuwa anatumiwa 100, shilingi 100, imethibitishwa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba watu hatufanyeje, huwezi ukafikia kiwango cha pesa ambacho huyu jamaa. Sasa just imagine kwamba hii ni birthday party ambayo alikuwa anaiombea pesa kutoka kwa marafiki zake. Bwana, tuma pesa, nataka nifanye birthday party yangu, tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa kwa marafiki zangu na nini. Amefikisha milioni 800. Je, kama akifanya harusi atapata pesa nyingi sana. Kikubwa ambacho amekisema kuwa ishi vizuri na watu, ishi vizuri na watu, uweze ukajua nani msaada wako kesho au kesho kutwa. Ishi vizuri na watu, acha kuvimba, usijione wewe star mkubwa sana, acha kuvimba. Ndio maana hata Davido anaenda mbali zaidi, anaimba mpaka na Diana Nyange. Diana Nyange ni msanii mzuri, msanii lakini alikuwa hajawa na huo ukubwa ambao watu wangezania kwamba ingekuwa ni rahisi yeye kuimba na Davido, lakini ni mshikaji ambaye anaelewa kwamba huyu bwana ni msanii, kesho na kesho kutwa hatuwezi tukajua. Alikuja kuimba, aliimba na Diamond kipindi kile Nambo remix. Diamond alikuwa mdogo sana, lakini yeye tayari alikuwa na jina, lakini akaimba naye. Kwa hiyo ni kuishi vizuri na watu, kwa sababu huwezi ukajua kesho yake itakuwaje. Jamaa ameomba kama masiara, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana milioni mia nane arobaini na sita laki tisa na elfu sabini mia nne ishirini na tano point sabini na tano point sabini na tisa. Pesa nyingi sana za Kitanzania. Pesa nyingi sana za Kitanzania. So baada ya Davido bwana kuwa amepata hivyo, huyu anasema kwamba Davido akusanya zaidi ya milioni 846 kwenye kampeni ya kuchangia birthday yake.
Kwenye kampeni ya kuchangia birthday yake. Sasa kwamba bro ungetuma, kwamba bro angetuma tatizo tozo. Kwamba watu wanawazingua wanasema eti Diamond hajatuma kipunga, au sio? Huyu hapo mwingine anasema kwamba kaka huyu hapo mwingine anasema kwamba Diamond akituma hela mnistue. Diamond akituma pesa mnistue. Huyu mwingine anasema kwamba du, mbona ni hatari. Kwa sababu kwamba watu wanapiga hela sio poa. Diamond akituma hela mnistue. Oh, unajua pale hivi watu walikuwa wanaonesha ile taarifa za kibenki kwamba bwana mtu fulani umetuma pesa jamaa anaposti, mtu fulani katuma pesa jamaa anaposti. Unaona, kwa watu hawajamuona Diamond, ndio maana wanaulizana kwamba Diamond bwana yuko wapi? Yeah? Inawezekana hajatuma pesa. Kwa sababu kwamba watu wanapiga hela kinoma yani. Kwa sababu kwamba ningetuma tatizo network ni mbaya brother. Kwa sababu kwamba kumbe hela ya Kenya shilling ina thamani kuliko naira. Kwa sababu kwamba vipi bro katuma? Watu wanamuinda sana Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mwakilishi wetu katuma ngapi jamani? Diamond. Kwa sababu kwamba tozo tatizo angetuma. Watu tozo ndo tatizo. Kwa sababu kwamba sasa kwamba kweli mwenye nacho huongezewa. Yani kweli Davido ni mtu ambaye ana pesa, ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kutokana na mafanikio yake, manake alikuwa na uwezo wa kufanya birthday yake pasipo kumwomba mtu pesa, lakini kaona afanye. Unaona bwana? Na wanasema mwenye nacho ongezewa ndo hicho. Kwa sababu angeomba hapo labda mtu ambaye ni kapuku, mtu ambaye ni maskini mwenye hali ya chini asingefikisha pesa ambazo Davido ameweza kuzifikisha, kwa sababu marafiki zake ndo wenye kiwango kile kile cha pesa ambacho yeye pia anacho. Lakini Davido pia hata marafiki zake unaweza kukuta ni watu ambao kidogo ni wazito mfukoni, ndio maana mwenye nacho ataongezewa, lakini mwenye asiyekuwa nacho basi atanyang'anywa hata kile kidogo alicho nacho. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tuchangeni, Simba amezidiwa mpaka na Rema, watoto wadogo. Kwa sababu kwamba Bongo wanachokijua maji ya maji na mabanzi, kwamba Bongo wanachokijua ni maji na mabanzi. Kwa sababu kwamba huyu mweu pesa zote alizonazo anachangiwa ya nini sasa? Hapa mwingine anasema kwamba ngoja tumalize kulipia ushuru wa Rolls Royce kwanza, tusichanganye mambo. Kwa sababu kwamba muda sio mrefu ataanza kuwachangia, muda sio mrefu ataanza kuwachangia pia. Sasa ukisikia beef ndo akatae kuchanga. Sasa ukisikia beef ndo akatae kuchanga. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.